Kwa sababu hebu tujiulize, wale watu wameingia katika tashrifu mpaka
Mm.
Gari zima watu 60.
wana gari zima, watu gari zima mpaka wanamshusha mtu.
Mm.
Hakuna hata mtu mmoja alio
Mmekausha. Ina maana nyie mngewavamia wale basi zima, wangewaueni basi zima wale.
Na mpaka sasa tujapata hata abiria mmoja akatoa ushuhuda, bwana unajua bwana wale walivyoingia walikuwa wameingia hivi, wameingia hivi,
Hata picha moja tu. Wote kimya.
Ila nyinyi kwenye gari mbona achana masala mtutu nyinyi.
wote.
Ah, sawa.
Sawa.
Haya, waliokuwepo nje ya gari.
Msiuone kwenye video tu ule.
Haya waliokuwa nje ya gari, ile gari ilisimamishwa.
Majengo yote yale hayana CCTV kamera. Na sisi tushiriki.
Majengo yote hayana.
Nyinyi mtutu nyinyi.
Tutaendelea kila siku, hawajulikani hawajulikani.
Mtutu uoneni hivi hivi.
Ah, tunajua.
Sasa Nipashe limeandika utekaji na mauaji vichunguzwe na tume huru.
Naam. Sawa.
Wanasema BAKWATA.
Sawa.
Wamesemaje BAKWATA?
Tume huru.
Hebu tusikie mufti hapa.
Mufti, msikize Mufti.
Nchi yetu lazima iwe ni nchi ya maadili, nchi ambayo lazima tuzuie mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili ni jambo ambalo linasambaa katika maeneo mengi. Unaweza kuwa umemomonyokwa na maadili wewe katika maneno yako, katika vitendo vyako, katika ile nani shakhsia, personality yako, namna kwa muonekano. Muonekano yule jamaa ana maadili, kwa maadili asingekuwa namna hiyo. Au jitu limekaa linakula katikati mua, mtu mzima na busara zao katikati, ukocho kocho ukocho kocho, basi mwambie nitakuja. Sasa wewe mtu wa namna gani? Unajua huyu jamaa hana maadili. Amemomonyokwa na maadili mtu huyo. Kwa hiyo kuilinda nchi ni jambo la wajibu, sio jambo la ovyo. Kuna aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amezungumza kama watu watafanya fujo alafu mji nchi ikaharibika, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawapa adhabu. Nchi nzuri ina kila kitu, afu nyinyi wenyewe mnaiharibu. Mwenyezi Mungu anamiachia iharibike na anaingiza adhabu. Mtauana kule, kuuana ni adhabu, kukimbia watu ni adhabu, kukosa miguu watu ni adhabu, kukosa vichwa watu ni adhabu, kukosa nafasi ya kumwabudu Mungu kwa uzuri ni adhabu. Bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya ya kipumbavu.
Bwana.
Ujue hata mafunzo kwenye dini ya Kiislamu tunaambiwa kwamba ukiona jambo baya basi hakikisha unalikemea kwa mkono wako. Ukishindwa kwa mkono wako basi hakikisha hata moyoni chukia.
Angalau usikae, yani usipite hivi hivi.
Yani usikaekae tu hivi, hata moyoni chukia.
Chukia.
Haya, turudi Tegeta.
Haya turudi Tegeta.
Inawezekana kuna watu walishindwa kuzuia kwa nanio, wamechukia.
Sawa, wameogopa bunduki. Hata kupiga picha.
Nataka kupiga picha.
Ndio kutokea. Lakini ndio kutokea bahati mbaya.
Haya. Bahati mbaya.
Lakini sio bahati mbaya. Maadamu umeona kikweli sauti zimetoka kila upande. Na naamini kabisa lifanyike jambo kama utaratibu kama ulivyosema.
Tume huru.
Huru.
Tume huru.
Huru.
Jamani.
Sio tena polisi tena.
Sio
Ikuwepo na tume huru.
ama vurugu.
Hiyo ndio ichunguze.
Sasa tupishe uchunguzi.
Jamani.
Wa tume huru tena, hii tume huru ihusishe hata ikibidi vyama vyote, wataalamu wote, iwe huru, waingie front.
Wote ndio maana wote huru.
Ila nyinyi jamani
Majibu ya tume kama hatukuridhika ndio tutaangalia plan B.
Kwa sababu kama alivyosema, kama no ngoja sikiza.
mimi nahisi tume zimekuwa nyingi sana.
Kama alivyosema Ndimu na King Mende, unajua haya mambo yameanza muda mrefu. Yameanza toka wakati ule watu wamepigwa risasi kina Tundu Lissu. Mpaka leo hatujajua hata kimya.
Kimya.
Yameanza toka utekaji wa kina Mo Dewji. Mtu alishushwa na kanga.
Kimya.
Mpaka leo hatujasikia.
Na ile kanga mimi katika vitu ambavyo nilifuatilia usemi ulioandikwa kwenye
Maneno
Ule sehemu
kanga
useme unasemaje?
ulioandikwa katika ile kanga.
nao mpaka leo.
Uliona uliosema.
Aha.
Aliuangalia
Mkwaju waja. Mkwaju waja.
Panua paja mkwaju waje.
Sasa kumbe
Inaitwa mkwaju waja.
Na huyu alikuwa kazi yake siku hiyo ni kuifuatilia ile kanga tu.
kaimalizia chumvi. Kanga imeandikwa nini?
Hata mimi ningefuatilia, bahati mbaya sikuiona ile pale.
Kwa hiyo sasa haya mambo yameanza muda mrefu.
Kina Beni saa 8.
Kina Beni sana ambao mpaka leo
Kina Azori Agwanda,
Kimya.
kina Zori
Kimya ndugu zetu.
mwananchi waliandika mpaka
Mpaka akaona
yani walikuwa na countdown ile.
Zindege Merijani
mia na akaona chakuwa nongwa.
Mpaka ilipofika 100, wenyewe mwananchi wakakata moto.
wakatepeta.
Sasa wanavyosema viongozi wa kiimani, mimi nimekaa na viongozi wa kiimani. Kwa upande wangu mtanisamee, mimi binafsi natamani hiyo tume huru.
Tume huru.
Baada ya tume huru ndio nije na maswali, kama nitabeba bango, kama nitavua t-shirt, nitapanda juu ya mti. Lakini kwanza mimi natamani tume huru iende ikachunguze hili jambo.
Tupate tume huru. Tena kwa haraka kusema kweli.
Mimi binafsi
Wala tusichelewe. Katika hili tusichelewe.
Mambo yaishe.
kwa sababu sasa hivi mimi hata nikipanda juu ya mti, nikishika sijui bango, nikipiga msako, kwa mimi bado yani majibu yangu ya msingi, iundwe tume huru ichunguze haya maswala, ije na majibu.
Hebu angalia kwa mfano Uhuru la leo limeandika akutwa amefariki mwili kutelekezwa. Yaani akutwa amefariki
Tunakusanya yote.
Afu mwili
Tunakusanya
na mwili umetelekezwa.
umetelekezwa.
yote, tunakusanya.
Tunakusanya haya yote, huyu vipi mwili umetelekezwa, kina nani hao waliofanya huu ni huu
Lakini inawezekana humo katajwa aliyefanya unyangindo.
Unyangindo huu wa kwamba
Pitia pitia.
na uangalia hapa. Wote hapa akutwa amefariki na mwili
Kutelekeza.
Kutelekezwa.
umetelekezwa.
Hebu rudi.
Ukurasa ngapi? Hebu angalia ukurasa ngapi Chumvi.
Angalia hapo ukurasa wa 16. Jaribu kuangalia.
Unaweza kushangaa ukurasa 16 hakuna hiyo taarifa.
Ndio sioni hapa Uhuru.
Basi wewe endelea na mambo mengine.
Ukurasa wa 16 mbona sioni?
Hii inasemaje?
Usipoteze muda.
Hii inasemaje?
Hii
Chumvi.
Hii.
hapa. Hii kwamba inakuwaje Mbowe achague ni nani achunguze tuhuma za mauaji.
Sasa huko ambao watoto tena.
Sasa huko
Huyo kwa anatutoa katika njia hao anatutoa.
aliandika hiyo taarifa ni nani?
Hii Uhuru.
Bwana unaangalia hii taarifa ukurasa wa 16 sioni.
Alafu na
Haipo bwana wewe, tusipoteze muda.
mimi nakwambia haipo.
Hii hapa hii. Sasa imewekwa 8 sasa.
Ukurasa ngapi? 8 mara 2 16.
8 mara 2 16. Sasa mkazi huu wa Maseyu kata ya Gwata wilaya ya Morogoro, Costa Clemens, yeye amekutwa amefariki dunia huku mwili wake ukitelekezwa eneo la Maseyu. Inaelezwa kwa pembeni ya mwili huo ilikutwa pikipiki. Sasa usiniulize pikipiki ya nani. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi, marehemu amefariki dunia juzi asubuhi na pembeni kulikuwa na pikipiki inayodaiwa ni mali yake. Sasa mwili wake ulikutwa Gwatwa, eneo ambalo halina makazi ya watu hadi hivi sasa, na hakuna yeyote aliyekamatwa kuhusiana na tukio hili.
Na chanzo cha kifo chake hakijulikani.
Hakijulikani.
Sasa wewe umekutwa hapo tunajua yani labda jeraha. Swali zuri.
Sasa polisi wanasema tupeni muda, tunalifanyia kazi, uchunguzi ukikamilika tutawapa taarifa.
Nje tunapotaka tume huru.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.